Basi mpenzi mtazamaji, nakukaribisha jioni ya leo kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo amenipa na pia nawe naamini amekupa kufika hiyo masaa ukiwa ndani yake na mzima, ugali mzima wa afya. Kwanza ningependa kukaribisha katika kipindi hiki cha mafundisho ya jioni ya leo. Majina yangu ni Pastor Jones, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natoka mji wa Thika, kanisa ni Christ Warriors Worship Church. Nakukaribisha tuweze kuungana pamoja nikufundishe kidogo kuhusu habari ya Yesu Kristo. Na mahali popote ulipo, ningependa ukiwa pale YouTube uweze kucomment, una watch ama tunajadiliana ama tunaongeleshana ama nakufundisha ama unasaidika ukiwa pande gani ya mji wa Kenya ama nchi za nje, na itakuwa ni baraka kuu. Jambo la maana na la muhimu, nipe tu dakika zako 5, dakika zako 20 ili tuweze kusemesana pamoja, na ninaamini Mungu wa baraka ataweza kukubariki. Na kwanza ningependa tuweze kuomba ili tuendelee na tutabarikiwa. Tuamini pamoja na tuombe. Baba, ninakushukuru, ninakuinua, nasema ni asanti kwa sababu ya nguvu zako, baraka zako, uzima wa afya. Pokea sifa kwa kila mmoja anayenitazama. Mfalme wa falme, wape nguvu, wape neema, kibali na baraka zinazotoka kwako. Neno lako ienee kila mahali, kwa maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa sababu utaonekana na utajidhihirisha. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Basi ningependa nichukue dakika chache niweze kukufundisha mambo matano ambayo nimepanga kukufundisha jioni ya leo. Na ningependa kukufundisha hatua za kujibiwa maombi. Jioni ya leo ningependa nikufundishe hatua za kufundishwa maombi, kwani kunazo njia za kujibiwa maombi. Wakati unaomba, lazima unaomba maombi yako na unatamani yajibiwe. Ningependa nikuonyeshe hatua ama nikufundishe hatua zitakazofanya maombi yako yajibiwe. Na la kwanza, ikiwa mpenzi mtazamaji unao kalamu na karatasi ama kitabu, unaweza ukaandika, maana itakusaidia kesho. Hii itakusaidia kesho, itakusaidia hata wakati unaokuja. Usichukulie kama ile masomo tunasomeshwa kwa class, unangojea masaa yako inaisha alafu unatoka. Hii ni neno la Mungu na inaweza ikakusaidia. Number 1, hatua za kujibiwa maombi. Ya kwanza, weka shauku ya kutendewa. Lazima uwe na shauku ya kutamani kutendewa. Lazima uombe ukijua ya kwamba Mungu atakutendea. Na kitu ya kwanza inayofanya Wakristo ama maombi yasije yakajibiwa haraka ni ile kuona unaomba leo na unatarajia jambo hilo unaloomba litendeke kesho. Lazima ukuwe na ile shauku na moyo wa kutamani kutendewa, kwa sababu huwezi niambia unahitaji kutendewa na una ile shauku ya kutamani kutendewa. Wakati unataka mtu akutendee kitu kizuri, lazima kwanza uende umuongeleshe, umuelezee ni nini ambayo unaendeleza ama nini ambayo unafanya. Kisha kutoka hapo ataweza kukusaidia mahali atakapoweza. Lakini Mungu, ukiwa na shauku ya kutamani kutendewa ama kutamani kufanyiwa jambo unalohitaji na Mungu, lazima uwe na ile shauku. Fungua kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 9 na nitasoma. Biblia inasema ya kwamba maana ushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa hujazwa mema. Nafsi iliyo na njaa, moyo uliye na njaa, unatamani kukula neno la Bwana, unatamani kuhubiriwa, unatamani kusikia kutoka kwa Bwana. Wakati ambao mahubiri yanaendelea ama wakati mchungaji anahubiri kwa kanisa, kuna ule ambaye anapokea kitu, mwingine huwa ashiki chochote kwa sababu ya different mind. Maana kuna vile ambavyo umeseti mind yako wakati mhubiri anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema uweze kuwa na shauku ya kutendewa. Lazima uwe na shauku ya kutendewa. Ikiwa Unataka hatua za kujibiwa maombi, lazima uchukue hatua ya kuwa na shauku ya kutamani kutendewa ama kujibiwa maombi yako. Na ndio maana nimekupa hiyo maandiko, iko katika kitabu cha Zaburi 107. Maana ushibisha nafsi ya wenye shauku na nafsi ya wenye njaa hujazwa mema. Kama uko na shauku, basi utajazwa mema, utatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, lazima uombe. Omba. Ikiwa unataka maombi yako yajibiwe, ikiwa unataka ujibiwe maombi yako, lazima uweze kuomba. Maana utaniambia unakaa tu, unataka Mungu akujibu maombi na unakaa. Lazima ukuwe na muda wa kuomba. Lazima ukuwe na wakati wa kuongeleshana na Mungu. Lazima ukuwe na muda wa kuambia Bwana nifanyie hii na lile na lile. Na sio ile maombi ya shakarabangara. Kuna watu ambao most of this time watu wengi wamekuwa pretender, especially in Christian. Tumekuwa pretender. Unapata Mungu ana mtu anaongea na lugha na ndimi na ajui kile anasema, because anataka labda haonekane anaomba na lugha, mpaka anaongea na lugha, anaongeleshwa na Roho Mtakatifu, na maybe ni ile kitu ambayo anafikiria, anasema tu akashaka banga, hajaomba, hajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi akaingia mahali ambapo hapaombwi, hawezi akaingia mahali ambapo hakuna kuomba. Lazima uombe. Omba kama unataka hatua za kujibiwa maombi. Omba. Matthew chapter 7 verse 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Kwa maana yeyote aombaye upata, yeyote ambishaye ufunguliwa, na kila atafutaye upata. Je, wewe Mkristo wa leo unatafuta, unabisha mlango ufunguliwe? Saa hii nikija kwako ni ngonga ngonge kwa mlango, lazima utasikia kuna mtu na unifungulie. Lakini kama sija ngonga ngonga, hautanifungulia, nitasimama hapo mpaka masaa ishe. Lazima uende kwa maombi, umbishie Mungu, umuombe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na shauku na moyo wa kutamani kujibiwa maombi kama utaomba. Number 3, lazima utii. Lazima utii utakalo. Lazima uwe mtu wa kutii, kwa sababu utaniambia wewe ni mtu tu wa hivi hivi, alafu uniambie unahitaji maombi yako yajibiwa. Lazima ikiwa unataka hatua zako za kujibiwa maombi, lazima uwe mtu wa kutii. Tii utakalo na Bwana atakupa. Lazima uwe mtu wa kutii. Lazima uwe mtu wa kuambiwa na Mungu enda. Uache kutumwa na Mungu. Watu wengine wanatumwa na Mungu ama wanaongeleshwa na Mungu, wanasema hiyo ni sauti tu ya wanadamu, ama ni vile ulikuwa unawaza, ama ni vile ulikuwa unaongea na mtu mwingine. Mungu anakuongelesha na badala utii ile sauti, hautaki kusikia. Angalia wakati wa Samueli, Bwana akamtembelea Samueli katika usingizi, akamwita mara tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Akiwa tu anaenda kwa babaye Eli, anamwambia baba, nimekuja, umeniita. Anamwambia rudi mwanangu, lale, sijakuita. Mara ya pili akasikia sauti inamuita Samueli, akarudi kwa babaye akamwambia nimekuja baba, umeniita. Baba akamwambia sijakuita mwanangu, enda ukalale. Ile kutii, maana anasikia kuna sauti inamuita, lakini hajajua ni nani anayemuita. Babaye Eli akatafakari, akaona lazima ikue huyu mtoto anaongeleshwa na Mungu. Basi Eli akasema akija tena nitamwambia hivi na hivi. Wakati Samueli aliitwa mara ya tatu na Mungu, alienda akamwambia, baba, mbona unaniita? Eli akamwambia, mwanangu, enda ukalale, na ukisikia hiyo sauti tena umwambie, nena, unanena nami mtumishi wako, naisikia sauti yako. Kutii. Wakati alisikia sauti alitii. Lazima uwe mtu wa kutii. Hatua za kujibiwa maombi, lazima uwe mtu wa kutii. Hautaniambia wewe sio mtu wa kutii alafu unataka hapa ati. Lazima uwe mtu wa kutii. Number 4, amini kuwa umepokea. Biblia inatuambia ya kwamba hata kabla hatujaomba umepokea. Umepokea. Amini ya kwamba umepokea. Lazima uamini. Marko 11 mstari wa 22. Marko 21, 11:22. Lazima uweze kuwa mtu wa kuamini. Lakini ukiwa tu mtu usiye wa kuamini, sasa Ibrahimu akatumwa na Mungu akaambiwa enda.
Enda. Marko 11:22. Biblia inasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. 23. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sio usione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba yote asemayo yametukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini. Yesu akiwa anapeleka habari njema na wale wanafunzi ama wale watumwa wake, walipita asubuhi wakapata mkuyu umenawiri sana. Baada ya kurudi jioni wakapata umekauka. Maana Yesu aliutabiria kuamini, aliutabiria na imani. Wakirudi watume wakamuuliza Yesu, ama Bwana yetu, kulienda aje huu mkuyu ukapata kukauka na ulikuwa umenawiri? Yesu akawaambia, mungalikuwa na imani mngewaambia huu mlima uame na uame na uende. Lazima tuwe watu wa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu wa kuamini. Na ukiwa mtu wa kuamini, usiwe mtu wa kutishwa. Mtu ambaye ameokoka sio mtu wa kutishwa. Kama mimi sio mtu wa kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio wale wa kutisha, kwa maana najua ndani yangu ninaye mtetezi ambaye ni Yesu Kristo. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, mtu ambaye ana Yesu ndani yake, unamtisha umwambie nini? Sisi watu wa Kristo tumekuwa kama watu wa mataifa. Unatishiwa mpaka unaigiza uoga na watu wa dunia. Lazima uombe Roho Mtakatifu aingie ndani yako na uambie Mungu aingie ndani yako. Hatua za kujibiwa maombi, lazima uamini. Kama hautaamini, utaomba ufunge na ufungue na bado hakuna kitu kitatendeka. Number 5, msifu. Kumsifu Mungu, na anashuka katika sifa. Kusifu Mungu kunafanya hatua za kujibiwa maombi. Hiyo ni hatua ya kufanya ujibiwe maombi, kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mpendwa mtazamaji, usiwe mtu wa kusifu Mungu, usiwe mtu wa sifa za kumsifu Mungu? Hiyo ni hatua moja ya kufanya maombi yako yajibiwe. Lakini wakati tumeingia kwa sifa, mi napenda kuabudu, napenda kuabudu Mungu, napenda kuimbia Mungu. I like that. Kwa sababu najua kupitia kumsifu Mungu kuna kufunguliwa, kuna kuinuliwa, kuna hata kubarikiwa. What about you? Hiyo ni hatua moja ya kufanya Mungu ashuke kwa maisha yako ama maombi yako yajibiwe, kumsifu Mungu. Number 6, mkumbushe Mungu kama bado haujajibiwa ombi lako. Hiyo ni hatua ingine ya kufanya maombi yako yajibiwe. Mkumbushe Mungu, mkumbushe Mungu, umkumbushe Mungu. Isaiah 43:26. Lazima umkumbushe Mungu. Kama ulikuwa unaomba na bado ombi lako halijajibiwa, kwa nini usimkumbushe Mungu? Mwambie Bwana, nilikuwa naomba hii na bado haujanitendea. Kwa nini? Mkumbushe, kumbusha yeye. Isaiah 43:26. Isaiah 43:26. Eh? Na nitasoma Isaiah 43:26. Biblia inasema ya kwamba unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuojiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Unikumbushe na tuojiane. Huyo ni Mungu anasema, unikumbushe na tuojiane. Lazima umkumbushe Mungu, umkumbushe Mungu na muojiane, muelezee mambo yako upate haki yako. Ukimkumbusha utapata haki yako. Wakristo wa leo ni kuomba na ukiomba leo upatiwe hii, kesho unaomba ingine, kesho unaomba ingine, na hata hii haujatendewa na utaki kumkumbusha Mungu na kumwambia, mbona Bwana, kuna wakati nilikuitisha hii na hujanipatia. Mkumbushe Bwana, na wakati utakao mkumbusha atakupatia haki yako.
Hiyo ni hatua ingine ya kufanya maombi yako yajibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, mahali popote uliko, hizo ni hatua ambazo zitakusaidia kuweza kujibiwa maombi yako. Hatua zitakazokusaidia maombi yako kujibiwa. Usiwe tu mtu wa kuomba, unaomba mwaka unaisha, mwingine unaingia na maombi yako hayajibiwi. Hiyo ni hatua ambayo itakusaidia. Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni vyema uweze kuwa mtu wa kuamini, uweze kuwa mtu, uweze kuweka shauku ya kutendewa. Lazima uwe mtu wa kutii, lazima umsifu Mungu na pia umkumbushe. Ukifuata hayo mambo, nini ingine unataka? Unataka nini ingine ukimkumbusha Mungu hayo mambo? Ukimkumbusha Mungu mambo hayo, nini ingine unataka? Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, naomba ukifuata hayo mambo utabarikiwa. Utaweza kubarikiwa wherever you are. Yote ambayo ananitazama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki wale wote wanaonitazama. Wowote mahali mlipo, wale mko Kenya, wale mko nchi za nje, Mungu awabariki sana. Na aendelee kuwainua kiwango kuenda kiwango kingine. Biblia inasema ya kwamba maneno ya nabii hayatarudi bure. Kila nabii amenena kitakuja kutimia. Haijalishi itachukua miaka ngapi, lazima itatimia. Tufuate mambo hayo na Mungu ataweza kutubariki. Kama bado hujajibiwa, muulize Yesu kwa nini. Atakujibu kwa ndoto. Wakati mwingine Mungu anajibu maombi kwa ndoto. Anakutembelea kwa usingizi wako, wakati umelala anakuongelesha, anakuletea kitu, wewe unaona kama ni kawaida, lakini anakuongelesha. Omba Mungu na huyo Mungu ataweza kukusaidia. Mkumbushe na ataweza, na umpatie haja zako na ataweza kutii. Naomba Mungu awabariki, awatendee mema na aweze kuwainua. Na chochote unalilia ukaweze kupokea. Asanteni sana kwa jioni ya leo, wale ambao tumeshirikiana kuwa pamoja nanyi. Wale wengine hamjaweza kufikiwa na hili, tupatane wakati mwingine na Mungu ataweza kuonekana. Share ujumbe huu kwa wenzako. Share kwa mwenzako hata yeye asaidike. Maana ujumbe nimekuambia utakusaidia, hata labda utasaidia mtu mwingine na ama generation nyingine inayokuja kulingana na vile utakavyoifuatilia. Bwana akubariki, akuinue na akutendee mema. Majina yangu ni Pastor Jones, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kanisa letu liko mji wa Thika hapa Kiganjo. Njoo tuliinue hili jina la Yesu pamoja. Njoo tubarikiwe pamoja. Jumapili ijayo nitakuwa na self deliverance, ibada ya self deliverance, na kukaribisha. Njoo tuna imani. Musa akaulizwa, umeshika nini mkononi mwako? Akasema niko na kijiti. Yesu alitumia kijiti alichokuwa nacho mkononi mwake. Njoo na imani na Mungu ataitumia imani yako. Tuamini na tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naliinua na kuliabudu jina lako. Pokea sifa jioni ya leo. Asante kwa neno la jioni ya leo. Yeyote yule ambaye nitazama pale YouTube, Bwana ukambariki. Yeyote anayenisikiliza, Bwana ukamuinue, ukawatendee mema jioni ya leo. Pokea sifa, pokea na hata utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki, awatendee mema na aweze kuwainua. Shalom, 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 shalom. Thank you very much.